Kuna wakati mtu unaweza kujikuta katika mazingira magumu sana na ya kukatisha tamaa maishani mwako. Hii hutokea pale ambapo matukio ya kushindwa ama kufeli kila wakati yanapokuandama, ama pale ambapo kila unayemtarajia awe msaada anaonekana yuko mbali na wewe, ama wakati mwingine pale ambapo uliweka nguvu zako, fedha zako zote katika jambo fulani kwa matumaini ya kufanikiwa, kisha cha kushangaza unajikuta umepoteza kila kitu. Katika mazingira kama haya yakitokea, kama mwanadamu wa kawaida huwa utaanza kusikia maumivu makali wakati mwingine ya kukutoa machozi, na utaanza kujiuliza swali la kwa nini mimi? Why me? Nakumbuka Rais mzalendo wa Burkina Faso Thomas Sankara ambaye alimwamini sana rafiki yake kipenzi Blaise Compaore, lakini ndiye aliyepanga njama za kutekeleza mauaji yake. Pengine kama angenusurika na kuwa hai, angejiuliza swali hilo hilo, why me? Kwa nini mimi? Nakumbuka Oprah ambaye alinyanyaswa kijinsia na kupata ujauzito akiwa na umri mdogo sana. Lazima kuna wakati alijiuliza, why me? Najaribu kufikiria juu ya bilionea William Stone wakati anauza magazeti mtaani kabla hajafanikiwa. Lazima kuna muda alijiuliza, why me? Najaribu kufikiria juu ya Brian Tracy wakati anafukuzwa na kuambiwa hata kuwa muuza gesi katika kituo alichokuwa akifanyia kazi. Lazima alijiuliza, why me? Naamini pia baada ya kushindwa chaguzi 8 na kufeli katika biashara mara 2 na kupooza kwa muda, lazima Rais Abraham Lincoln alijiuliza, why me? Kwa nini mimi? Swali hili linatokea kwa mfanyakazi ofisini ambaye amejitahidi kufanya kazi kwa bidii sana, amekuwa mwaminifu, lakini cha kushangaza wengine wanapandishwa cheo, yeye anaachwa. Swali hili linatokea kwa kijana ambaye alimpenda sana mchumba wake na kujitoa kwa ajili yake, lakini mwishoni akasalitiwa. Swali hili linajitokeza pale ambapo umemwamini mtu kwa pesa zako kumkopesha ama kufanya naye biashara, kisha akaingia mitini. Swali hili hutokea pale unapoona kama mikosi inakuandama. Swali hili utakutana nalo pale ambapo unaona unafanya mema ila kila wakati unalipwa mabaya. Lazima utajiuliza, why me? Ukweli ni kuwa kila mtu katika kuelekea kilele cha ndoto yake lazima atakutana na wakati ambao atajiuliza swali la kwa nini haya yote yananitokea mimi? Lakini watu wote waliofanikiwa kuivuka changamoto hii walifanya mambo muhimu sana. Ni kama vile waliamini changamoto wanazokabiliana nazo ni za muda mfupi, na wao waliamini kuzikabili kwa nguvu zote, basi watazishinda bila shaka. Hawakukubali kuamini kuwa changamoto zao zitadumu milele pamoja nao. Waliamini kuwa kama watavumilia kidogo tu, basi watazishinda. Bila kujali ukubwa wa changamoto inayokukabili leo hii, ni lazima ufike sehemu uamini kuwa ni ya muda, hata kama imedumu kwa muda mrefu. Jambo la kutambua ni kuwa unatakiwa uvumilie zaidi ili kuibuka mshindi, na amini inawezekana. Na jambo lingine ambalo unatakiwa ulifahamu ni kuwa kila mtu aliyekutana na wakati mgumu wa namna hii hadi kujiuliza swali la why me, aliamua kuamini uwezekano wa ndoto na malengo yake zaidi kuliko kuamini katika kutowezekana kwake. Kwa maneno mengine, walitambua kuwa katika kila changamoto wanayoipitia kuna njia ya kutoka hapo, ama kuna jawabu linaweza kupatikana. Usikubali kuamini kuwa haiwezekani kupata jibu la tatizo unalolipitia. Usikubali kuamini kuwa shida yako haina majibu. Njia ya kwanza kupata jibu la changamoto inayokukabili ni kuamini kuna jibu mahali na ukafanya bidii zaidi utalipata. Tatu, watu waliofanikiwa kwa namna hii walikataa kujionea huruma pale wanapojikuta katika changamoto hizo. Mara nyingi unapojikuta katika wakati mgumu, ungependa sana kujionea ama kuonewa huruma na watu wengine. Watu waliofanikiwa pamoja na kuona mambo yamekuwa magumu, huwa wanaamua kuchukua jukumu la kusonga mbele, kupiga hatua na kukataa kubaki na huzuni. Huwa wanachagua furaha hata katikati ya hali ngumu. Makala haya yameandaliwa na Joel Nanauka na kusomwa nami Mtiga Abdallah.